Katika Jimbo Katoliki Moshi. Na leo kuanzia jana tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka wa Bwana 2026, na leo Jumamosi na hadi kesho tarehe 31 mwezi Mei, Umoja wa Kina Mama wa Katoliki Kanda ya Kaskazini unaojumlisha majimbo Jimbo Katoliki Mbulu, Jimbo Kuu Katoliki Arusha, Jimbo Katoliki Moshi na Jimbo Katoliki Same wamekutana hapa, uongozi na wamama wawakilishi, katika kuja kufanya mkutano wao wa mwaka, lakini pia kuja kufanya tafakari ya kina hasa kuhusu uwajibikaji katika malezi shirikishi, malezi jumuishi, tunapoona mparaganyiko wa maadili kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya kanisa, ngazi ya siasa, ngazi ya jumuiya na duniani kote. Wamama hawa wametambua hilo na wanataka kuwa mfano wa kurudisha malezi endelevu, malezi shirikishi kuanzia ngazi ya familia, kwenye ndoa na katika dunia, ili hapa tulipo tuweze kutoka katika hali hii ya sintofahamu ya mmomonyoko wa maadili, ya ulevi, ya ushoga wa aina mbalimbali, ya mambo ambayo hayaendi kama Mungu alivyotaka, na hivyo basi kuwa mifano bora kama wamama wa Katoliki katika kanisa Katoliki linalofundisha maadili, linalosisitiza imani thabiti, linalosisitiza nidhamu katika utu wa kibinadamu, maadili ya kibinadamu, maadili ya elimu, maadili ya ufundishaji, maadili katika ndoa na maadili katika nyanja zote za maisha. Walioko hapa ni viongozi wa kanda na tumekutana hapa siku hii mkutano wa 10 katika mzunguko huo, na tunamshukuru Mungu wamama hawa wameahidi kwenda kuwa sasa ni chumvi na mwanga mpya katika changamoto hizo zinazokumba jamii hasa kimaadili, katika kuwa fursa ya kuleta mabadiliko chanya, kuwa mabadiliko yanayoleta matumaini katika mkato mkubwa wa tamaa katika familia, katika parokia, katika majimbo yao, katika nchi yetu na ulimwengu mzima. Nimalizie tu kwa kutoa ushauri kwamba wamama waliofika hapa wamebarikiwa katika mazungumzo hayo, katika semina hii, na wanarudi nyumbani wakiwa wamenenepa na tunu msingi za malezi za imani. Ningeomba kabisa wamama wale ambao mnanisikiliza, muwasiliane na wamama katika majimbo hayo niliyoyataja waliohudhuria mkutano huu wa 10, ili waweze kuwaganjia, kuwaambukizia mema mengi, mazuri mengi ya kiimani, ya kimaadili waliotoka nayo hapa. Manake ukikaa karibu, wahenga walisema ukikaa karibu na waridi na wewe unapaswa kunukia vizuri. Kwa hiyo wananukia vizuri maadili mema, wananukia vizuri maono mapya, wanaweza wakawa ni chachu ya kukusaidia wewe uliyekata tamaa, labda vijana wako, watoto au wale unaowalelea, wewe ni mwalimu, ni mkunga, ni daktari, uko katika hali ambayo sasa ni ngumu, wanaweza kukupa hayo matumaini waliobeba. Wamechukua nyenzo muhimu za mabadiliko, tools spiritual za kiroho, wamechukua nyenzo za kusaidia mabadiliko katika akili za watu waliokata tamaa, katika ndoa, katika kanisa, katika jamii, katika mtafaruku wa maadili. Wao sasa wamepata zile vitamini za kusaidia jamii kwa ajili ya mabadiliko chanya.
Kwa jina anaitwa Bakita Matias Manga, ni mwenyekiti wa wanawake kanda ya kaskazini, natokea Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Mkutano wetu huu wa kanda ya kaskazini imekuwa ni kawaida yetu kukutana kila mwaka, tunakutana haswa nia na madhumuni ni utekelezaji wa ndani ya majimbo yetu. Tunashirikishana tunu mbalimbali za utekelezaji, lakini katika utekelezaji huo inaambatana pamoja na semina ambazo tunazokutana nazo kwa ajili ya kujenga kanisa la mwanamke, na mwanamke yule tukiamini kwamba yeye ni mlezi mkubwa ndani ya familia. Haswa kwa kipindi hichi tumejikita zaidi katika malezi ya watoto kulingana na mmomonyoko wa maadili tuliokuwa nao. Ndiyo sababu kubwa haswa Ya kukutana na kuazimia kwenda kuendelea kubadilisha maisha ya mmomonyoko wa maadili kurudi katika familia. Lakini kwa nini tuko hivi? Manake umoja huu wa hawa wanawake wa kanda ya kaskazini, manake tayari majimbo yote yatapata ujumbe huu. Waliofika ni viongozi wa jimbo na wa dekania. Majimbo mengine wanaita vikarieti, lakini wengine wanaita dekania. Kwa hiyo ule mshale utashuka kuanzia juu kanda, majimbo, unaenda mpaka kwenye hizo dekania, parokia, jumuiya. Kwa hiyo tukiamini kwamba jimbo letu au kanda yetu ya kaskazini itaanza kuwa na maadili bora zaidi. Kwa upendo wa Kristo,
tutumikie na kuwajibika. Yesu Kristo, kwa upendo wa Kristo, Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Katika Kristo tusikilize na tufanye yote huko.
Asante. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo ametuongoza kuanzia tulipoanza mkutano wetu, kuanzia Ijumaa tulipoingia hadi leo Jumamosi tumeingia kwenye semina. Naomba kuwashukuru sana wajumbe wote walioshiriki mkutano huu, lakini kipekee nimshukuru sana Mhashamu Baba Askofu kwa kutukubalia kufanya mkutano katika Jimbo Katoliki la Moshi. Namshukuru pia mwendesha mada Father Aidan Msafiri kwa kutuongoza kwenye mada nzuri ambayo imetuweka sisi wakina mama katika kujitambua na katika malezi ya familia zetu. Tunapenda pia kuwashukuru vijana wetu wa TV Online kwa kuturushia matangazo yetu live. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Na sisi kama viongozi wa Jimbo Katoliki Moshi na kwa kushirikiana na uongozi wa kanda tutaendelea kuwashirikisha wale wenzetu ambao hawakuweza kuhudhuria ili kwenye mikutano mingine waweze kufikiwa, lakini pamoja na hayo tutaandaa vitini kwa ajili ya kuwashirikisha wakasome kwenye parokia zao na kwenye majimbo.